Amen.
Maana kuna tofauti ya kuzaa na kufyatua.
Amen. Amen.
Unafyatua kama matofali, maana mkienda mkitoa hivi kama unafyatua vya wawili wawili, mapacha mapacha.
Amen.
Nani anayefuga mbuzi hapa akaambiwa inazaa mapacha isinunue?
Amen.
Maana ikizaa wawili, ikizaa wawili, ikizaa wawili, wanasema yes. Zamani vijijini, sijui sasa hivi, tulikuwa tunaangalia ukoo unaozaliana. Unataka kuoa, anza kale ka ukoo kazuri kale, maana pale mama yao tu wanao 12.
Amen.
Tulikuwa tunaangalia wanaozaa. Sasa hivi tunaangalia ukoo mgumba pale, nikioa pale asubuhi na jioni, hapana, mimi nataka wawili tu. Lakini zamani, na nafikiri sasa bado kuna baadhi ya makabila wanaendelea, ukoo upi unazaa kila mwaka mtoto, kila mwaka mtoto, halafu matoto hayaugui. Yaani hata liwe kifua wazi linavaa suti kuanzia huku mpaka juu, ukiliona linakuja ni tumbo hilo, lakini lina mdomo wake. Ule ukoo ulikuwa unahitajika kipindi hicho. Hata sasa hivi tuna uhitaji, si ndio? Hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema zaeni tu, maana ardhi ipo.
Amen. Amen.
Kwa nini muwe tasa? Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa tasa, hakuna anayezaa. Lakini ukisoma Matendo lilikuwa sio kanisa tasa. Leo makanisa yetu yamejaa utasa, yamejaa ugumba yote. Mnasali nyie tu, haleluya hosana, haleluya hosana, mpaka mnafahamiana na majina. Kanisa gani la kufahamiana majina? Watu wanatakiwa wafahamiane huko kwenye magrupu ya nyumbani huko. Kanisani mnakuja kufahamiana, mnataka kuanga.
Amen.
Wafahamiana majina ya nini? Hapa tunakuja kuabudu.
Amen.
Yesu asifiwe. Watu wafahamiane huko kwenye mitaa. Ndio maana makanisa yapo na ya nyumbani. Hapa tunakuja kumwabudu, sio kuja kufahamiana majina.
Amen.
Maana hapa ni sherehe, watu wanatakiwa wakae mpaka huko kwenye mahindi huko.
Amen.
Yesu asifiwe. Unatafuta majina kanisani, unataka kutambika. Maana mganga ili lazima afahamu jina. Lakini makanisa ya nyumbani ndio wanafahamiana, sijui mtaa fulani wanafahamiana, mtaa fulani wanafahamiana, mtaa fulani wanafahamiana. Kuna wazee wa kanisa kule ndio wanaleta taarifa kwa mchungaji, vitabu vinakuja hapa. Tukija hapa ni kuabudu.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Leo makanisa yamekuwa SACCOS. Kanisa linatoka mpaka kwenye nani? Mpaka wanaanzisha kikundi cha kukopa na kukopeshana kanisani. Nani aliwaambia? Mliona wapi hiyo? Kanisa la kwanza lilikuwa linafanya SACCOS. Tunaleta ushetani ndani ya kanisa. Kanisa la kwanza wanasema watu waliokuwa na mahitaji walikuwa wanagawa kila mmoja kadiri ya hitaji lake, sio walikuwa wanakopeshana.
Amen.
Hayo masakosi ndio yanaua. Maana mtu anakopa anaenda moja kwa moja. Akikopa, mimi nikikopa milioni 100 laki 50,000, mnaniambia nirudishe 70,000, nisipozileta nitakuja kanisani. Eti mama pastor, nitakuja kanisani? Siji. Hasa makanisani, oh, tuanzishe kikundi cha kukopa na kukopeshana. Mnatengeneza utasa. Nendeni mkafanye kazi, mkalime, mlete zaka, mlete mafungu ya 10, mlete malimbuko, basi.
Amina. Amen.
Ndio maana vikao makanisani haviishi. Maana tunayoyatenda duniani tumeyaleta na kanisani. Na ndio maana ukianzisha kikao hakiishi. Mimi naomba niendelee kila kidole. Nirudi pale hoja ya kwanza, kila mmoja anarudi, anarudi. Mkiwa mnarudi tu mnaenda. Kila siku kikao. Mnatengeneza SACCOS kanisani. Yesu akawakuta watu wanafanya biashara makanisani, akapindua meza. Leo nyinyi mnatengeneza SACCOS. Hey mama, kanisani ndio nani? Kimekuwa kinani hiki cha nani cha kufa na kuzikana, chama cha kufa na kuzikana hiki.
Toka. Hakuna maongezeko katika mahudhurio wachungaji wangu ya kanisa. Wiki iliyopita, na ndio maana wiki iliyopita tulikuwa wanane na wiki hii tulikuwa wanane. Jamani, mfute hata hayo matangazo mengine, kwa sababu akija mtu hata mgeni akisema kumbe hili kanisa na watu wanane tu, basi hata mimi naondoka hapo. Kuna matangazo mengine ya utasa. Hivi kwa mfano mnatangazaga sadaka ili weje? Hivi mnatangazaga sadaka ili weje? Hii ni benki. Kwamba kwenye akaunti yetu tuna shilingi ngapi? Hela ikija ya kanisa inaingizwa, sisi tumetoa. Kama zitatumika vibaya, dhambi na laana na iwe juu yao. Matangazo wiki iliyopita 50, watu wanakuja na tunani tu karatasi. Wanakuwa wanajumuisha mpaka wiki. Itisha kikao cha mapato na matumizi zipungue hata 50,000, hata 5,000. Unaweza ukafungwa kamba. Wanatoa hela za kwao tena kule. Maana hii ni benki. Hamna haya kabisa nyewe waumini. Hii ni benki. Tumeandika hapo benki hii. Hili ni kanisa. Nikafika mahali nikaambia mnatangaza sadaka za nini? Ili weje? Yaani mnatangaza ili weje? Sasa wakati mwingine anaweza akaja mgeni akakuta sadaka ya wiki iliyopita ilikuwa 800, akasema ha, wote hawa na matumbo yote hana mizigo yote hii 800, na ndevu zote nyeupe za sharubu 800. Kumbe hao marofa tu hao. Nasema mimi siwezi kuabudu kwenye kanisa tasa. Wiki ijayo hamuoni. Kuna matangazo mengine wachungaji ni matangazo tasa. Yanafukuza washirika. Hata mimi siwezi kwenda kwenye kanisa limejaa sadaka 5,000. Wiki ijayo siji basi. Haleluya. Haleluya. Sadaka zikitolewa, someni matendo. Msitengeneze, msifanye mambo ya ukoo. Mkaingiza mambo ya kule humu kanisani. Kanisani tunakuja, mgeni anakuja, zinatumika. Siku na nani anaye zinatumika. Sisi tukitoa tumetoa. Wewe unatoa alafu unaanza kuuliza, hivi hela ukitoa ni ya kwako? Anania aliambiwaje? Ulipokuwa nayo nyumbani ndio ilikuwa mali ya nani? Ya kwako. Ulipoileta hapa, uliposema tu kwamba hii naipeleka kanisani, sio yako. Na nyinyi, yani, na hata hivyo unajua kuna wengine huwa hatutaki hata matangazo, tunang'ang'anizwa. Kwa hiyo kuna matangazo tasa. Nikisema hivi wachungaji wanaweza wasinielewe wakaninunia, lakini mimi ngoja niseme, nitarudi, nitaondoka.
Amen.
Wanaweza wasinielewe.
Amen.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Lakini kanisani pia, kama kanisa ni tasa, hakuna ongezeko la watendakazi kanisani. Hakuna ongezeko la watendakazi. Ninaposema watendakazi mnanielewa, wazee wa kanisa. Kila mwaka wawili mmoja, wawili mmoja. Maana yake kwamba hakuna ongezeko. Kama Wakristo waongezeki, huwezi kuongeza watendakazi. Na kanisa linatakiwa liongeze watendakazi. Kama ilikuwa na makundi madogo madogo ya kukutana, huko si wangapi, huko wangapi, mnashtukia tu mnaletewa taarifa, jamani kundi letu la mahala fulani mtaa umejaa sana, tumefika 100, tungeikata. Wale wa juu wajiendeshe na sisi wa chini wajiendeshe. Linakatwa, baada ya mwaka linazaa, na lile linazaa, na lile linazaa, na lile linazaa. Baadaye mnajikuta mkikusanyika hapa Tanzania siku ya mnada.
Amen. Amen.
Nikisema haya wachungaji wananielewa. Hakuna kanisa gumu kuendesha kama la watu wanne. Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe. Hakuna kanisa gumu. Wanaohamishwa ushirika, hakuna kanisa gumu. Ni unapelekwa kwenye ushirika ambao hauzai. Watu wamekaa kanisani.
Ushirika mgumu, unaweza ukajinyonga hata kama ni mchungaji. Yesu asifiwe. Kingine, hakuna ubatizo. Unabatiza nani? Nyasi, meza, viti. Utakuwa unasikia tu pale wanabatiza, wewe ubatizi. Kanisa lenu mnabatiza? Tunabatiza. Mbona sijawahi kuona mnabatiza? Abatizwe nani? Shetani. Abatizwe shetani au mwanza kujibatiza mara mbili? Mama jamani, tumekaa sana bila ubatizo. Sasa wiki hii maana nimekumbuka kubatiza mimi mchungaji wenu, wazee wa kanisa mtatangulia. Labda Mungu unawabatiza mara mbili. Kama jamani, labda ule ubatizo wa kwanza kama alivyouliza wa Yohana au kwa huzuni. Muje mwingine wa Yesu. Wewe fulani nilikubatiza mara ya kwanza na sasa nakurudia katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Unanyanyuka. Sasa utabatiza nani? Hakuna anayebatizwa kanisa sasa, hakuna ubatizo. Wala mcheki makanisa yenu mnabatiza. Kama hambatizi, mna jambo la kufanya baada ya kutoka kwenye hii semina. Biblia inasema Matendo ya Mitume walikuwa kila siku wanabatiza, kila siku batizo. Hapa tunatakiwa kila wiki tunakimaliza ibada mtu anadumbukizwa.
Amen.
Kila tukimaliza ibada watu wanadumbukizwa. Kumbukeni kanisa lenu mmebatiza mwisho lini? Leo haya maneno sio mazuri najua. Labda ya kesho ndio yatakuwa mazuri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu kama mnanielewa wakina mama, pigeni vigelegele. Mwisho wa kubatiza ilikuwa lini kanisani kwenu? Wengine mwaka jana, wengine miaka miwili iliyopita. Kanisa hilo ni tasa. Halafu mnasema Baba, ongeza watu katika jina la Yesu. Mmesahau kama ni kanisa ni kiumbe hai. Mungu hawezi kuleta watu kwenye kanisa ambalo hawawezi kuendelea. Hivi nyinyi mnapeleka shule kwenye watoto wenu kwenye shule inayofelisha? Tuambiane. Wewe ukiwa unatoka nyumbani unatafuta shule, eti mtumishi wa Mungu, unaangalia sifa zipi za shule? Si inayofaulisha, inayofundisha, na ikiwezekana watoto ni wengi. Utapeleka shule kila mwaka zero, kila mwaka zero. Hasa na Mungu mnataka alete waumini hapa waje kufanya nini? Wapate sifuri. Tuambiane. Waje hapa wazue dhambi. Yaani Mungu aokoe mtu wake huko, amemtesa, amemtokea, amemkaba, halafu amlete sehemu ambapo atakabwa tena. Hivi Mungu ni baba au ni shangazi au ni mjomba? Yeye, angalieni watu ambao hawazai matunda. Angalieni kanisani, watu wanatafuta baraka. Maana kitu cha kwanza kwa Mkristo ni kuleta watu kwa Kristo.
Amen.
Usipoleta watu kwa Kristo, yani hayo mafanikio unayoyahitaji utakuwa unayasikia tu. Yaani utakuwa unasikia tu kwamba fulani limeanza, limeenda, fulani ameenda, fulani ameenda. Mimi ni nini? Yawezekana shida yako ushuhudiaji. Uko kwenye biashara siku nzima, wateja wanakuja, haushuhudii. Kila mmoja ametengewa wapi ambapo atamtangaza Kristo. Walioko kwenye biashara wateja wanakuja, walioko kwenye maduka sijui wanani wanakuja, kwenye mabasi ndio usiseme. Kama unalima kuna jirani unalima naye. Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa tasa hakuna uponyaji. Pastor, hakuna uponyaji. Hakuna muujiza wa kung'ang'ania. Unaweza ukamsukuma mtu ili unampiga na bwana. Hakuna uponyaji ndani ya kanisa. Hata ukiletewa mtu amepanda kabisa na mapepo yamepanda, Watu kila siku Wagerasi wanafunguliwa.
Amina.
Halafu kanisa limekuwa ni kama kijiwe cha kunywea kahawa. Kanisa tumelichafua, utazania ni sehemu ya kunywea kahawa au ya kuuzia ndizi. Ukiingia Jumapili kanisa unajua tu hapa uponyaji ni wa matatizo. Yaani ukiingia tu, kwa sababu waliomo wenyewe ambao wanakukaribisha wanahitaji uponyaji. Yaani ukimcheki tu karibu yeye mwenyewe anasema, na unamwambia wewe ni mshika wa miaka 15. Yeye mwenyewe ndio huyu ni mgonjwa. Haleluya. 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 Kanisa tasa, hakuna uponyaji. Kama kanisa lenu halina miujiza, hamuombei, ni kanisa tasa, halifungeni. Mkitoka hapa mkaweke kufuli, mrudishe funguo kwa mwangalizi wenu. Sema baba, sisi tumetosha. Tuna kitabu hiki cha kanisa kina orodha ya washiriki wa 8, lina miaka 10. Hasa kulingana na mafundisho ya mtumishi, hili kanisa ni tasa. Kwa hiyo chukua kitabu, tutatafuta utaratibu mwingine. Rudisheni funguo, lifungeni. Mungu ataleta watu wengine waliendeleze. Msilete kuleta, msianze kuleta, mtapigwa laana ya mwisho. Nitafika huko, kuna mtu ataandikwa laana. Mtapigwa laana. Na haya maneno yanaongeza. Mkifika mchachamae, mlifanye kanisa liwe hai.
Amen.
Fika mseme, muitishe hata kikao siku ya msiabudu, mseme leo kikao hamna kusali. Tangu tumeanza, watu wangapi wamekuja kanisani? Wangapi wameanza kuabudu hapa? Hakuna. Mnasema leo hatusali. Cha kwanza leo ni toba. Tumeleta mchezo sana makanisani. Hao wengine wakifika wanasema mtu analeta mchungaji, tuna ugonjwa, sisi hatuombeaji. Nani anaombea? Someni Biblia. Na kuna makanisa na hebu nyosheni wazee wa kanisa mlioko hapo. Nyosheni wazee wa kanisa. Nyosheni, mmo wawili tu. Wengine wako wapi? Biblia inasemaje juu ya wazee wa kanisa? Inasema kama mtu akinania akikuja kwenu hawezi. Na waitwa wa nani?
Wazee wa kanisa.
Wazee ndio wanaombea.
Amsha waliolala.
Baba nisaidie kuhubiri.
Amsha waliolala, na watu wanasinzia tu.